Mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, mnasema tujenge State Lodge hapa? Mimi nasikia kuna wengine wanapinga. Tujenge hapa, si ndio? Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala Meru? Si ndio? Si kama tumejenga State Lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana. Ama namna gani? Tuendelee si namna hiyo? Na tujenge taifa letu si namna hiyo? Mimi nimeshangaa sana, kuna watu wengi sijui hawana time, sijui nini, wananiuliza maswali ati oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si yenu, miguu ya kutembea si yenu, mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda? Na kama mko na shida kubwa, ulizeni Roni, huyu Roni hapa. Huyu Roni hapa, Roni Gitonga amekuwa hapa, kijana wa hii shule. Amejibu hiyo watu, hata sina ya kuongeza. Huyu Roni ako mbele sana. Si huyu Roni anatosha? Si ndio? Huyu Roni amesema maneno umenisaidia kujibu watu walikuwa wananisumbua sana. Yes. Eh? Si ndio? So mimi nataka tukubaliane hivi. Mumeniuliza pia maneno ya huyu Roni ameniuliza maneno ya walimu. Anasema kuna walimu tano namna hii namna hii, au walimu tano niwaachie, nitashughulika nao. Huyu Roni pia amesema basi yenu kidogo iko na upungufu, si ndio? Sasa hiyo basi, wewe bwana mheshimiwa, hiyo basi umesikia vile imesemwa. Sasa mimi nitakupatia, nitatoa milioni 5, wewe utoe milioni 5, tununue basi ya hii shule. Malizana nao. Ile kazi ingine utaniwachia. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Unajua kuna watu hawajui tofauti. Wengine wanasema ati nimetembea Kenya sana. Mimi nataka niwaambie bwana, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na niko na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba nawasikiza Wakenya wa kila sehemu. Nafika pale mwenyewe. Mimi nataka niwaulize, kama singetembea hapa Meru, shule ya St. Mark ambao wako hapa ingejengwa? Eh? Ingejengwa kweli? So mimi nitazidi kutembea Kenya. Na mimi siulizi ruhusa ya mtu. Na mimi siulizi miguu ya mtu. Na mimi siulizi time ya mtu. Mimi nimeajiriwa na wananchi wa taifa letu la Kenya. Hapo nyuma kumekuwa na ubaguzi mkubwa. Rais anatembea sehemu chache. Mimi nimeamua ya kwamba hii Kenya, kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya, kila jamii ya Kenya ni sawa, na tutawaunganisha na tutawaweka pamoja. Na jukumu yangu kama rais wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaambie wale wananiuliza maswali, mimi si mfalme, mimi ni rais wa kuchaguliwa na wananchi wa Kenya, na mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, na mfanyikazi lazima afanye ile kazi amepatiwa. Na mimi nafanya hivi, sikizeni bwana, hii Kenya kama mnataka tuibadilishe, we must double our effort and I must lead from the front. Kama mimi mwenyewe ni mtu lazy, Kenya itasonga mbele? Eh? Kenya itasonga mbele? Kama ni mimi niwe mtu ya makelele kama hawa, mtu ya kulala kama hawa, Kenya hii itasonga mbele? Hawa watu watupatie nafasi. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those people who are asking me questions, I take the honor and the privilege to be leader of this nation very seriously. That is why I apply my mind, I apply my time, and I make sure that I do what I must to transform this nation. Katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha, nataka mnisikize kwa makini. Tumeongeza pesa ambayo itasaidia wananchi kupata matibabu.
Tumeweka pesa bilioni 18 ya kuhakikisha kwamba ile primary health care facilities, dispensary, hospitali ndogo ile ya hapo kwa health center na level 4 hospital yote, wananchi akienda pale, tuko na pesa ya kulipia kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ni ahadi nilitoa ya kwamba nitarekebisha mambo ya afya iweze kufikia wananchi wote. Mimi nawauliza watu wa Meru, hapa tumewaletea pesa ya kujenga stadium hapa Maua. Nimeambia commissioner wetu wa hapa, hiyo mahali ni, nasikia contractor amengojea miezi 2 akingojea, sijui anangojea nani. Wewe bwana commissioner, wiki hii contractor afike pale, wewe ukue pale, tuanze kazi ya kujenga stadium. Maneno ingine tutaongea baada ya habari. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Meru, mnataka tujenge stadium Maua ama hamtaki tujenge? Niendelee ama nisiendelee? Hebu nione public participation, mnasema tujenge? Basi hii ndio uamuzi ya raia. Sasa kama wewe unataka kuleta maneno hapo, utakutana na mimi. Ama namna gani? Si tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme, kwa sababu leo nimekuja maneno ya shule, lakini mimi nitafika hapa tena kwa mambo yale ambayo ni ya muhimu kwenu. Nitakuja hapa kwa mapenzi ya Mungu mwezi ujao, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya title deed, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya housing, nipangane na nyinyi mambo ya masoko, tuone vile watoto wetu watasoma. Na mimi nitakuja hapa siku 2 ama 3, mnitafutie mahali ya kulala kabla sijamaliza ile State Lodge. Si namna hiyo?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.